Mimi ni kijana ambaye nimekulia kwenye hiki chama miaka mingi sana, na mimi ni miongoni mwa watu ambao tumelipa gharama kubwa sana kwenye hiki chama. Kwa sababu nasema hivyo, mimi mdogo wangu aliuawa kwenye struggle za chama hiki. Hakuna gharama kubwa unayoweza kulipa kama uhai wa mtu. Vitu vingine vyote hivi duniani vinatokea na vinapatikana. Maisha ya mtu anayaleta Mungu mwenyewe. Sasa ndugu zangu, ninawasihi wanachadema kwa sauti ya upole kabisa, tusikubali kuingia kwenye ajenda ambazo sio zetu. Tumemaliza uchaguzi. Huko nyuma CCM walikuwa wanasema mwenyekiti Freeman Mbowe ame overstay. Uongo kweli?
Kweli.
Nasema uongo?
Kweli.
Wanachukua picha ya Mbowe wanaweka pale, wanaweka Mkapa. Wanachukua picha ya Mbowe wanaweka pale, wanaweka Kikwete. Wanachukua picha ya Mbowe wanaweka Magufuli. Wanachukua picha ya Mbowe wanasema Samia. Wanasema yupo tu, hawa wote wamepita, yupo tu. Sisi tumekwenda kwenye uchaguzi, tumewaonesha maana ya uchaguzi wa kidemokrasia, free, fair, transparent election ambayo haijawahi kutokea Afrika. Hawawezi hata na dola yao kuthubutu kufanya vile. Juzi tu Samia ameambiwa tunaomba utupishe kidogo kwenye ukumbi. Kama mliona mlifuatilia. Tupishe, akasema hapa hapa. Wewe ulishawahi kuona wapi mtu anasimamia uchaguzi anaochaguliwa? Hata chaguzi zingine zote huwa tunachagua mwenyekiti wa uchaguzi. Kwa hiyo kile ni chama ambacho watu wanataimiana. Akajua mimi naweza kutoka hapa, wakateua majina matatu na nikapigwa kwenye ukumbi. Hawawezi kuthubutu kufanya kitu tulichokifanya. Walikuwa wanategemea kwamba chama hiki kitapasuka, tutatoka Mlimani City tumekufa. Tumewaonesha nchi nzima haikulala siku mbili inafuatilia Chadema kwa jinsi ambavyo watu wana matumaini na sisi. Mimi huwa nalala nasema, Mungu, kwa nini umenipa burden kubwa kiasi hiki? Kwa sababu watu wananipa matumaini ambayo pengine hata capacity yangu haiko hivyo. Namuomba sana Mungu anisaidie ili tuweze kutimiza haya malengo ya watu. Na ndugu zangu, baada ya uchaguzi, kila chombo cha habari kikuhoji kwamba kuna makundi ndani ya Chadema. Kuna makundi ndani ya Chadema. Kama mmefuatilia, mmeona kwa siku tatu mfululizo linajaribu kuseti agenda ya kutaka kutengeneza mgogoro ndani ya Chadema. Kwa sababu gani? Kwa sababu kukiwa na utulivu ndani mwetu, ninavyomfahamu Tundu Lissu na mimi ninavyojifahamu, CCM itakuwa kwenye moto. Kwa hiyo wanataka kuseti agenda kunyima Chadema utulivu ili Samia awe na utulivu. Kwa sababu Chadema kukiwa na utulivu, haki ya Mungu Samia hatakuwa na utulivu na chama chake hakitakuwa na utulivu, kwa sababu kuna mambo mengi ya hovyo yanafanyika nchi na tunahitaji kuyapeleka kwa wananchi. Sasa unashangaa chombo cha habari badala ya kuandika taarifa kubwa kama bandari ya Bagamoyo kutolewa bila Watanzania kujua, milango ya nchi yetu ambayo inatumika kuleta kila kitu ndani ya nchi ikiwemo silaha za ulinzi wetu zinatolewa kwa Waarabu left, right and center. Chombo cha habari hakiwezi kuandika hicho, kina seti agenda kwamba kuna mpasuko, kuchochea moto, na nyie wanachadema mnaingia kwenye mtego huo. Ninawasihi sana. Ninawasihi sana. Achaneni na hayo mambo. Ukweli ni kwamba hizo sio ajenda za wanachama wetu. Mkikaa na wanachama kwenye matawi wanafurahia uchaguzi ulivyofanyika. Ukikaa na wanachama kwenye kata wanafurahia uchaguzi ulivyofanyika. Ukikaa na wanachama kwenye ngazi za wilaya na majimbo wanafurahia uchaguzi ulivyofanyika. Kuna watu wachache ambao mirija yao imekatwa baada ya viongozi wapya kuingia madarakani. Hao ndio wana kinyongo. Wanataka watuletee mgogoro. Na nataka nitumie nafasi hii kuambia we are not weak. Mnanifahamu mimi, I'm not weak. Yaani mjue kabisa. We will not tolerate Hayo mambo tunataka turudi kwenye agenda za wananchi, na zipo. Huu uchaguzi ni uchaguzi wa kujivunia, uchaguzi bora kabisa. Sasa kama unapenda demokrasi, umeshinda kwenye demokrasi. Chama chenu chote kimeshinda, kimeonekana kwenye uso wa dunia. Walikuwepo mpaka mabalozi wa China siku ile, wamelala ukumbini. Tumeonesha dunia kwamba hivi kumbe wa Afrika tunaweza kufanya kitu cha kistaarabu, mtu hata asikwaruzwe. Ni jambo la kufurahia. Watu wengine wanatoka. Sasa nini kilichokuwa kinatakiwa ndugu zangu? Si tulitaka uchaguzi ufanyike, wanachama wetu waamue. Wameshafanya maamuzi. Na mimi nataka niwahakikishie ndugu zangu, mimi mnanifahamu tangu nikiwa mwenyekiti wa vijana. Mimi sina kinyongo na mtu yoyote, wala sihitaji mtu yoyote hata ambaye hakuniunga mkono aniombe msalipi, kwa sababu alitumia demokrasia yake. Mimi Mungule ni rafiki yangu, hakiniunga mkono na aliniambia mambo mabaya. Sina kinyongo na wewe, call me anytime na nitachukua jambo lako kama ninavyochukua jambo la mtu ambaye aliniunga mkono. Nikiwa kwenye position ya kukupendekeza Mungule uwe mtu fulani, sita sita hata dakika moja tu kwa sababu hukuniunga mkono. I'm a democratic person, na ndio maana niko Chadema miaka yote. Sikilizeni ndugu zangu, mimi nilikuwa na kina Silinde, tulikuwa na vijana wengi ambao tumekuwa nao, wengi wameenda CCM, wamekuwa viongozi. Nilibaki Chadema kwa sababu naamini kwenye hiki tunachokipigania, sio kwa sababu sikupata nafasi CCM wala sikuwahi kushawishiwa. Nimeshawishiwa sana. Kwa hiyo leo nikichukia kile tunachokipigania, ninapokiona nitakuwa mtu wa ajabu sana. Kwa mimi narudia maneno niliyoyasema tulivyofanya press conference Dar es Salaam. Tutateua mtu kwa sababu alituunga mkono, tutateua mtu kwa sababu ya uwezo wake. Hatutakuwa na upendeleo. Kama unastahili kupata viti maalum na tunavyo, utapata wewe unayestahili. Sio hiki, sio hatutafanya hivi kwamba watu fulani wana viti maalum vya kudumu. Hiyo ondoa kabisa kwenye mbele yangu na mbele ya Lissu na viongozi tuliowachagua, hilo halitakuwepo. Wakina mama mjue mna fursa sawa na haki sawa. Kwa kama kuna watu walikuwa wanajua wamejenga mzinga, sasa huu mzinga tunaushusha chini, wote tunaanza pamoja. Na we have to be very clear kwenye hili. Kwa ndugu zangu, kwa kifupi sana niseme mambo ya uchaguzi tumeyamaliza, tumetoka washindi wote kama chama, tusonge mbele. Nafikiri kwenye